Nachokiamini.
Leo unajiona unapata matokeo pale Dodoma kabla tujaenda mbali?
Kwanza nikwambia, kwanza wameshanitia pressure.
Pressure ishaingia.
Timu kubwa kama sisi hatuwezi kucheza game tatu bila point. Narudi kuwauliza wanachama kama wananiona mbaya au na wapenzi na viongozi. Nilimuona Moise Katumbi, wana wakina Mputu wale walipata nafasi mpaka kwenda Ulaya, akasema mpaka tufanye mazuri, mpaka tubebe kombe. Sasa sisi tulikuwa tunajiandaa na silaha tulishazipata, tulikuwa ni za kuongezea. Sasa umeenda kuuza hii na timu tulishamkabidhi tajiri, tofauti na sisi tulivyokuwa tunalialia sijui nini, tuunganishe sijui nini. Sasa nini maana ya huyu mtu kuwepo na nini, kwa nini tumefanya hivyo? Sasa tunarudi nyuma. Narudia, klabu bingwa hatutapata mafanikio tuliyofanikia mwaka jana.
Hamwezi kufika nusu finali.
Hatutofika. Mimi ni kocha, nimeangalia uchezaji, tumetengeneza njia ngapi za ushindi? Tuache maneno, tuache nini maana ya kuweka kambi. Asiyejua anakwambia kwamba tuwape muda. Nini maana ya kambi? Kambi siku 30 ni kubwa sana kumtengeneza mpiganaji aingie uwanjani. Wale tunaoita ni wapiganaji wa Simba. Sisi mashabiki tunataka matokeo. Kocha kaja kuomba kazi, ndio kazi yake. Sasa kwamba mumpe muda wa nini? Piga chini, kimbiza, chukua mtu. Hamna kitu. Kocha mzuri ni yule anayetengeneza wachezaji kwamba namtaka yule. Sasa je, unakuta kwamba tunataka makocha wa nje wa kigeni, alafu mnawajazia wachezaji wazuri bado wanafanya. Wakiwepo unani wa Kitanzania hamwapi wachezaji kama wale.
Wewe ukipewa ile Simba unaivukisha.
Mpira mimi naona ni kiganjani, uwezo nilionao, sema sina vyeti, uwezo nilionao. Kama nimeweza kuwafunga wachezaji wa Prima nikawachukua wasiojua.
Hauna vyeti.
Kazi ya mpira ni ndogo sana. Angalia, mimi nafundisha British football, mpira wa kizungu ulioua mpira wa samba.
Kwa hiyo natengeneza vyeti.
Watu walikuwa wanapiga pasi 200 Brazil. Wazungu wakajiuliza ni kwa nini?
Wakala saba na Ujerumani.
Mpira ni hesabu moja ongeza moja. Mwangalie Tshabalala anavyocheza Kapombe, wanaenda kufinya uwanja. Unapofinya uwanja wenzako wanatupia nafasi. Wazungu wanapiga kwenye matobo. Nafasi. Sasa unamuona Kapombe sasa hivi hawezi, apumzike.
Apumzike.
Naam, Tshabalala anampeleka forward, golini anarudi reverse. Kwa nini? Nenda kahata kikabane kabanie kule kule juu. Mtu mpaka anamuingiza kwenye 18 anarudi. Sio mpira. Kocha anafundisha nini?
Mjata.
Naam Goza, naam Goza.
Kwa haraka kwa hilo.
Lipi sasa?